Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awalu ma nastaftihu maqala bidhikri lhamdi rabbina taala wa nasalu llaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa sahabihi wasallam. Amma ba'du, mutabi'una al-i'izza, ikhwani, ndugu zangu, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, ama siku ya leo tapiana takufikishia mafundisho ya namna gani utaweza kuitengeneza tiba ya mtu ambaye anapata matatizo mazito katika mfuko wa uzalishaji wa mayai, na hasa kwa upande wa mama zetu, upande wa dada zetu, ni ndugu zetu, ni mama zetu, dada zetu, hawa shemeji zetu tulionao katika tunaishi nao pamoja katika majumba. Basi ni vyema na wao wakaweza kulifahamu tatizo hili na sisi tukalifahamu pia na tukajua namna gani ya kuweza kuwasaidia. Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijaendelea, kwanza ni kuombe hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, basi yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo bonyeze mara moja. Hapo utakuwa mimi na wewe ni wanafamilia wa channel yetu hii pendwa, inshallah, na tutaendelea kupata yaliyokuwa mazuri. Ikhwani, ndugu zangu, ama leo tutaweza kumnukuu tena kwa mara nyingine mwanachuoni mkubwa kabisa huyu anaitwa Ahmad Abdu Audi, ni fadilatu Doktor Ad-Da'at wal Fikr al-Islami, katika kitabu chake hiki kinachoitwa Al-Adwiyat al-Islamiyat al-Jamia, namna gani yeye alivyopata kuelezea jambo hili tunaita ilaji takisi al-mabayid bil a'shab, namna gani tunaweza tukatibia tatizo la mfuko wa mayai kwa kutumia vimeavyo ardhini. Lakini mwanachuoni huyu akaanza kusema maneno haya kwamba hunaka kathiru min alilajati almustakhdimati fi halati takisi almabayid inda nisai, kwamba zipo njia nyingi sana zinazotumika za kuweza kuponyesha tatizo hili la mfuko wa mayai kuwa na tatizo, yani mfuko wa mayai ambao usiopevusha mayai vizuri, mfuko wa mayai usiorutubisha mayai katika hali iliyokuwa inayotakiwa. Minha alilajati tabiiya wal a'shab, zipo anasema zipo dawa za kitabiia za kawaida za kizungu, lakini pia zipo dawa ambazo maalumu kwa ajili ya mimea. Kwa hivyo na inshallah na sisi leo hii tutaelezea dawa ambazo zinazoendana na mimea. Anasema taudu halati takisi almabayid min akthar halati alghuddati as-samai shuyu'a baina an-nisa'i fi sanni al-inshab. Tatizo hili la mambo la mfuko wa uzazi kuwa na shida, mfuko wa mayai kuwa na shida ni jambo ambalo linatokea mara nyingi sana katika ghuddati samaa, katika kitu kinachoitwa ghuddati samaa kitaalamu kwa lugha ya Kiarabu, ambacho kinachotokea sana kwa wanawake katika sanil injabe, mida ya au muda ule wa injabe, muda wa kutaka kupata ujauzito au mida ya kutaka kufikia muda wa kuvunja ungo na kadhalika. Kwa hiyo tunasema wa hunaka uddatu ilaji tabiiya wal i'shabi yumkinu istikhdamiha liilaji almardi. Sasa mwanachuoni huyu anasema zipo tiba nyingi sana za mimea ambazo tunazoweza kuzitumia na zikaweza kutuondoshea tatizo hilo la maradhi ya mfuko wa uzazi kwa akina mama, mfuko wa mayai kwa akina mama, na mayai yakaweza kurutubishwa vizuri, mwanamama akaondokana na maumivu ya tumbo, mwanamama akawa anapata period yake katika hali iliyokuwa nzuri, mwanamama ikafikia pahala nasema sasa mimi muda huu inabidi nipate mtoto, na ampate mtoto, na wala isiwe tena hata mtoto kupatikana na kuwa ni tatizo. Na hilo linatokana na mfuko wa mayai kuwa na shida za aina mbalimbali. Kwa hiyo ikhwani, ndugu zangu, miongoni mwa yale ambayo yaliyoelezwa na mwanachuoni huyu Ahmad Abdu Aud katika kitabu chake hicho Al-Adwiyatul Islamiyyatul Jamia, na mimi nimeweza kuzikusanya zile dawa, na inshallah na mimi nitakuelezea namna gani utakavyoenda kuzipata huko. Kama utaenda kuzitafuta, basi kazitengeneze ili uweze kumsaidia shemeji yetu, kazitengeneze ili uweze kumsaidia dada yetu, kazitengeneze ili uweze kumsaidia mama yetu. Lakini kama utashindwa kuzipata huko, basi mimi tayari nimeshakuandalia pia, unaweza kuja kuipata ambayo tayari imeshaandaliwa kwa utaratibu maalum, kwa mpangilio mzuri, na zikaweza kusaidia. Ni dawa maalum kabisa, nzuri kabisa, inaitwa Takisil Mabayid. Hii ni dawa mujarabu kwa ajili ya mfuko wa mayai, mfuko wa mayai usiorutubisha mayai yake vizuri, mfuko wa mayai usiopevusha mayai yake vizuri, mfuko wa mayai ambao pengine unachopoa mayai pasina kuwa na mpangilio maalum, lakini pia kuleta shida zingine za aina mbalimbali kama ambazo tutakuja kuziona kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo moja ya dawa ambazo zilizotumika humu ambazo wamezieleza mwanachuoni na mimi nitakuachia na nitazieleza ambazo ziko ndani ya mkusanyiko huu. Kwanza kuna kitu kinachoitwa Elkarum. Cha pili ni dawa inayoitwa Karfat. Ya tatu ni dawa inaitwa Zinki. Ya nne ni dawa inaitwa Zahratu Rabia Almasaiya. Dawa ya tano ni dawa inaitwa Judhurul Anashid. Zote zipo humu katika dawa hii, zimefanywa mchanganyo wake maalum. Kwa hiyo na wewe waweza kwenda kuzipata popote pale ulipo, unaweza kuzikusanya na ukafanya mchanganyo wake uliokuwa mzuri na zikaweza kumsaidia mama yetu. Lakini kama hukuweza kuzipata, basi hizi hapa zimeshaandaliwa kitaalamu na utaratibu maalum umefuatwa katika kuzitayarisha dawa hizi, na nitakueleza hapo baadaye biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, jambo hili lina mambo mengi sana ndani yake. Namna gani we baba yangu utaweza kumtambua mama yetu ana tatizo la mfuko wa mayai? Namna gani we dada yangu utaweza kujitambua kwamba una tatizo katika mfuko wa mayai? Namna gani mtu mwingine anaweza kumtambua mwenza wake kwamba ana tatizo katika mfuko wa mayai? Tunasema alamatul isabati bitakisi almabayid, dalili za kuweza kumtambua mtu ambaye amepatwa na tatizo la mfuko wa mayai. Tunasema yumkinu an tulahidha almar'atu ba'da alamati allati tushar biisabati bitakisi almabayid wa tashmul. Nasema zipo mtu unaweza ukakaa ukamchunguza mtu ukamtazama mwenendo wake wa maisha alivyo, ukaweza kugundua kwamba huyu anasumbuliwa na mfuko wa mayai katika afya yake. Moja ya dalili ambazo unaweza kuja kuzipata za kuweza kumjua mwanamke huyu anasibiwa na tatizo la mfuko wa mayai, tunasema namu sha'r fi manatiq ghairi ma'lufa lada almar'a mithl alwajhi والذقن والثديين والبطن وإصابات في اليد والقدم. Ni mwanamke kupatwa na hali hizi zifuatazo. Katika hii dalili ya kwanza ni hali hizi zifuatazo, ukiziona kwa mwanamama au mwanamama mwenyewe akijiona, ajue kwamba ana tatizo katika maisha yake la mfuko wa mayai. Moja ni kuota kwa nywele sehemu ambazo zisizokuwa rasmi mwanamke kuwa nazo nywele hizo. Mfano kuota nywele katika uso wake, katika kidevu chake, katika matiti yake, au kuota nywele katika tumbo lake pia, au kupatwa na nywele katika vigimbi vya miguu na kadhalika, au mikono humu akawa na manywele mengi. Hii ni tatizo mojawapo ya kumjulisha huyu ana shida katika mfuko wa mayai. Ama dalili nyingine ya pili tunasema tasaqutu sha'r, yuaddi takis almabayid ila tasaqutu sha'r almar'ati liyasbaha hafifa wa raqiqa inda almu'tad. Mwanachuoni huyo anasema ya kwamba moja ya dalili nyingine ni mwanamama kuwa anadondokwa na nywele, kutokwa na nywele, kukatika katika nywele.
Kwa sababu mfuko wa mayai unapokuwa na tatizo katika mwili wa mwanamama unampelekea mwanamama huyu kuwa nywele zake zinakuwa zinakatika katika, zinadondoka dondoka na zinakuwa ni nyepesi sana, zinakuwa ni zile nywele ambazo hazina rutuba, iko katika hali ya namna hiyo. Lakini ama dalili ya tatu ya kumjua huyu amepatwa au ana tatizo la mfuko wa mayai, tunasema mashakil alwazni. Kwanza ni kupungukiwa au kuwa na tatizo la uzito wa mwili. Tunasema taani almar'ati almusabati bitakis almabayid min ziyadati alwazni wasuubati fi fuqdani alwazni. Mtu ambaye ana maradhi au ana tatizo la mfuko wa mayai anaweza akawa na hali mbili katika hali moja, anaweza kuwa na hali moja katika hizi hali mbili za tatizo la mfuko wa mayai, ima akawa na uzito mkubwa sana au akapungukiwa uzito zaidi ya kiwango kinachotakiwa. Kwa hiyo hiyo ni dalili nayo ya kujua kwamba huyu ana maradhi ya mfuko wa mayai au tatizo katika mfuko wa mayai. Ama dalili nyingine ya kumjua kwamba huyu au ya kujitambua kwamba wewe una tatizo katika mfuko wa mayai, tunasema dhuhuru hubbu shababi wa duhunu albashar yuaddi takisi almabayid ila ziyadati fursati alisabati bilbuthuri walgildi waduhuni akthar min ghairiha. Ni kwamba mtu mwanamama huyu anakuwa anapatwa na ile hubu shababi. Hubu shababi ni zile za hapa usoni, vile vidotidoti vile tunasema sijui, okay, vijiperepere tu vya usoni vile ambavyo vinasababishwa na kuwa na tatizo katika mfuko wa mayai, ambao nayo itampelekea mwanamama huyu kuwa pengine akawa na wingi sana wa mafuta katika ngozi yake ya uso wake, kitendo ambacho anaweza akaanza kutafuta hata dawa za kuweza kuondosha yale mafuta katika uso na nini, lakini kumbe tatizo si katika uso wake, bali ni katika system ya kizazi chake. Ama dalili nyingine tunasema taghyir launul wajhi, jildi, kubadilika kwa rangi ya ngozi. Yumkinu an tadhhara bi ba'd buqu'i dakina ala gildi natijatan khulali hormoni aljism. Hii inaweza kupelekea kwamba, anasema mwanachuoni kwamba inawezekana kupelekea ngozi ikawa imeharibika ya mtu husika, yani kama imedhoofu katika hali za namna hiyo. Lakini yote hiyo inaonekana nayo hata homoni za kike kwa mwanamama huyo pia ni chache sana au ni ndogo sana au hazizalishwi sana au ikawa zimeparaganyika katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo hata ngozi yake ikawa ni ngozi iliyokuwa dhaifu, iko katika hali za namna hiyo. Ama tatizo lingine tunasema dalili nyingine ya kumtambua au mwanamama ajitambue kwamba ana tatizo la mfuko wa mayai yake, tunasema shuuru bitabi tawala wakati, ni mama huyu kuwa anapata tabu tabu sana, dhiki, anadhikika muda mwingi yani. Wadhalika natijati suubati an-naumi jayyid, na hiyo pia inaweza kumpelekea hata mwanamama akawa anakosa usingizi uliokuwa ni mzuri zaidi wakati anapokuwa katika malazi yake. Faqad yakunu lada almar'ati mushkilati tawaqqufu tanafusu athnai an-nawm, na pia wakati wa usingizi mwanamama ambaye mwenye tatizo hili la mfuko wa mayai anaweza akajikuta hata usingizini ule upumuaji wake ukawa ni watabu sana, ukawa ni watabu, akahisi kama pumzi nzito, pumzi na kaba na hali ya namna hiyo. Ama dalili nyingine tunasema alamu rasi, maumivu ya kichwa sana. Aidha yusahibu takisi almabayid shuuru bisudai natijati alittirabat hormoniya fi jildi almar'a. Tatizo la kichwa linaweza likamtokea mwanamama akawa na maradhi ya mara kwa mara ya kichwa, akawa analalamika mi kichwa, mi kichwa, lakini kumbe badala ya kwenda kutibia kichwa, nenda katibie mfuko wa mayai, na hiyo inatokana kwamba na homoni zake zimepata mparaganyiko ndani yake na kupata ittirabati hizo za kichwa. Ama dalili nyingine tunasema ittirabat duratu shahriya, ni mwanamama akuwa na maumivu shida ya katika mzunguko wake wa mwezi. Inda isabatiha bitakisi almabayid waqad tataakhar ladayha li'uddat ashhur kama yumkin an yakuna nazifu durat ash-shahriya. Iko katika hali za namna hiyo, maumivu wakati wa mzunguko wa mwezi, mwanamama anaweza akawa na maumivu makali. Sasa mwanamama anapokuja kushtakia tatizo hili, anapokueleza tatizo hili, jua ya kwamba pia Mfuko wake wa mayai una shida, unatakiwa utibike, uondokane na shida hizo, uwe ni mfuko ambao unaweza kurutubisha mayai, ni mfuko ambao unaweza kupevusha mayai katika hali iliyokuwa nzuri. Lakini pia hata kama akipata ujauzito mtu huyu anakuwa na matatizo mengi sana, mitihani mingi sana ndani ya ujauzito wake. Kwa hiyo katika hali za namna hii, ikhwani, ndugu zangu, kupitia mwanachuoni wangu huyu ambaye napenda sana kumnukuu, mashallah, ni mwanachuoni mkubwa kabisa katika kitabu chake hiki kinachoitwa Al-Adwiyati Al-Islamiyya Al-Jamia, ni Fadilatu Dr. Ahmad Abdu Audi, Ad-Dr. Ad-Da'iyatu wal-Fikr Al-Islamiyya, ameeleza kwa mapana na marefu namna gani ya kuweza kuondosha tatizo hili. Lakini pia baada ya zile dawa ambazo nilizokutajia, mwanachuoni huyu akatuambia ni lazima, ni vyema tukazifanyia dawa, tukazifanyia dua, ambapo na mimi baada ya kuwa nimeshakwisha kuitengeneza dawa hii, kuiandaa ile michanganyo yake kwa ajili iende kumuondoshea mama maumivu ya tumbo, maumivu ya system nzima ya kizazi, maumivu wakati wa mzunguko wa mwezi, iweze kumrudishia ustawi mzuri wa homoni zake hata kama zinakuwa zimeparaganyika. Lakini pia dawa hii iweze kuenda kuipa nguvu mfuko wake wa uzalishaji wa mayai au mifuko yake ya uzalishaji wa mayai uweze kuzalisha vizuri na uweze kupevusha vizuri na homoni zake ziweze kukaa sawa, na ili ile mirija ya uzazi iweze kukaa vizuri na wala isiweze kuziba, na mwanamama huyu awe katika hali ya system ya kizazi chake kizuri, na hatimaye mwanamama huyu kama anapanga kupata ujauzito aweze kupata katika hali iliyokuwa nzuri. Ndugu zanguni, dua na dawa. Hii ni dawa, lakini mwanachuoni ameeleza dawa yake, ameeleza dua yake. Miongoni mwa dua ambazo alizozieleza, kama utakuwa na kitabu hiki biidhnillahi tabaraka wa taala, nenda ukurasa wa 100, nenda ukurasa wa 201, 201. Mwanachuoni huyu ameeleza haya yafuatayo, na mimi nitakueleza dua zake ambazo alizozieleza. Nitakueleza dua zake ambazo yeye kazieleza ili na wewe uweze kuzitumia katika hali ya kuondosha tatizo hili. Ndugu zanguni, tambueni ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mponyeshaji. Sasa usione kueleza hizi dua nazo ukasema paka na dua nazo zisomwe. Ashafi huwa Allah, wallahi mponyeshaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi ikhwani, ndugu zangu, huwa napata dhiki sana kuona kwamba mtu nimempa dawa halafu ikawa haijampa matokeo yale kwa mazuri. Lakini nafurahi sana kama mtu nikawa nimempa dawa na ikawa imemuonyeshea majibu mazuri. Na ninajitahidi sana kukusanya zile dawa ambazo zinazoendana sambamba na tatizo husika, mujarabu kabisa. Lakini hata hivyo nazifanyia kisomo maalum, ibakie tu shani yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sasa dawa hizi baada ya kuzikusanya, na mimi nikafuata utaratibu, mwanachuoni huyu akasema haya yafuatayo, akasema al-adiyati jamia lishifai biidhnillahi tabaraka wa taala. Zipo dua ambazo za kuponyesha tatizo la mfuko wa mayai kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Kwanza akatoa masharti kwamba dawa hizi ili ziweze kuwa na nguvu kwa kupitia dua, kumwomba Mwenyezi Mungu ndani yake, inatakiwa uisome dua mara 7, mara 100, mara 3. Lakini pia wakati huo kabla hujaanza kuisomea, kwanza inatakiwa uwe na udhu. Ukishachukua udhu, kisha uweze kuswali rakaa mbili, na rakaa mbili hizo ni shifaa kwa kutafuta shifaa na afya kwa Allah tabaraka wa taala. Na haya najua dawa hii itawafikia hata na watu wengine ambao wasiokuwa Waislamu. Ndugu zanguni, dawa hii imeshatengenezwa moja kwa moja. Ikiwa unaweza kufanya dua hiyo basi kafanye, huwezi basi tayari hii imeshatengenezwa. Na hii dawa si kwa ajili ya Muislamu peke yake, bali hata ambaye asiyekuwa na dini vile vile, maadamu ni mwanadamu na ana tatizo katika mfuko wa mayai, katika maisha yake, katika system ya kizazi, anatakiwa atibiwe huyu. Kwa hivyo kwa dawa hizi zinaweza kumnufaisha kwa huruma na utukufu wake, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sasa mwanachuoni akaweka aya hapa, akaziweka aya ambazo zinazotakiwa zisomewe, ambazo na mimi nimezifanyia hivyo. Akasema ni Suratul Imran aya ya 8, ambayo Allah tabaraka wa taala anasema hivi: Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Hii utaisomea katika dawa hiyo. Ama dawa nyingine aliyoielezea mwanachuoni huyu ni aya inayopatikana katika Suratu Shuara aya ya 80, anasema wa idha maridtu fahuwa yashfini. Hiyo aya ndiyo moja ya aya zimetumika kumwomba Mwenyezi Mungu kuitia nguvu dawa yetu iende ikamnufaishe mtu. Lakini pia aya nyingine ni Suratu Imrani aya ya 5 ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Hivyo tu unasomea dawa hiyo. Ama mwanachuoni akasema al-ad'iyatu almunasibati lilmardi, dua ambayo inanasibiana na maradhi, ambayo na sisi tumeifanyia pia dawa hii na ipo tayari kwa ajili ya matumizi yako. Sema Allahumma ya shafi al-amrad, ya shafi al-amrad najjina mimma nakhaf. Allahumma inna nas'aluka rahmatan min 'indika tahdi biha qulubana wa takshifu biha ghammina wa hammina wa tashfi biha arhamana wa taqwa biha azamuna fa anta alqawiyyu almatin wa la ilaha illa anta ya arhamar rahimin. Ishfi wa anta shafi shifaan la yughadiru saqama. Hii ni dua ambayo tumesomea. Lakini pia majina ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kumbuka Mwenyezi Mungu amesema Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, muombeni kwa majina yake. Tunasema duau bi asmail husna, dua kwa majina mazuri ya Allah. Bismillahil muhaiminu, bismillahil qawi, bismillahil hafidh. Dua hii ndiyo ambazo zimezotumika katika hali ya kuleta nguvu na pawa katika dawa yetu hii biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa kuomba dua na kwa dawa hii, naamini atakayejaliwa kuipata hii ataweza kuponyesha tatizo lolote lile lililopo katika kizazi chake. Inshallah nikutakia kheri na manufaa tele, na Mwenyezi Mungu atie kabuli kwa hili utakalokuja kulipata. Ikhwani, ndugu zangu, kabla sijakuaga nipende kukuambia kwamba hapo chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele nayo ibonyeze mara moja. Hiyo maana yake ni kwamba mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa chaneli yetu hii pendwa kabisa, na kila zuri litakapokuwa likitoka tuweze kulipata. Lakini pia nipende kukuambia kwamba dua zetu za ruqya bado zinaendelea ofisini kwetu. Dua za ruqya bado zinaendelea, usiache ukakosa kufika katika ruqya hizo. Wanakuja watu wengi sana sana sana, na hizi dua za ruqya ni bure kabisa, siku ya Jumamosi na Jumapili bado zinaendelea kituoni kwetu. Njoo, ni tupo kwa wewe ulioko mkoani, sisi tunapatikana Dar es Salaam, Mbagala Chamazi, na wewe wa Dar es Salaam njoo Mbagala Chamazi, na utapanda gari ya Chamazi, utamwambia kondakta nishushe kituo kinachoitwa Kanisani. Kisha kushashuka pale, mwambie bodaboda tu nipeleke kwa Sheikh Hamisi Suleimani. Basi wanakuleta. Ni maarufu kabisa kwa sababu watu wengi wanakuja kupata ruqya hiyo ya kisheria kabisa ili kuondosha matatizo. Kwa hiyo kwa kila mtu mwenye tatizo lake, mwenye balaa lake, mwenye zito lake, mwenye mazongi yake, njoo tuinue mikono kwa pamoja kwa Allah kumwomba aweze kutuondoshea mitihani yetu. Inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala kheri itapatikana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.